Msikilizaji, habari ya jioni. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya Jumanne nyingine ambaye Mungu ametujalia kwa wema wake, fadhili zake na ukuu wake na utawala wake, na kwa neema hii nyingi ambayo anatusaidia tukaweze kukutana na wewe hewani. Popote sauti yangu inapofika, naomba nguvu za Mungu zikashuke, zikaharibu kila giza na kuwe mwangaza kwa jina la Yesu Kristo. Na ujumbe wa leo, Mungu ingawaje alitukasirikia, lakini ameturehemu. Na kwa ajili ya rehema zake, msikilizaji, popote sauti yangu inapofika, upokee amani na utulie, ukaweze kupokea ujumbe kutoka kwa Bwana. Na tutasoma Isaia mlango wa 12. Na katika siku hiyo utasema, E Bwana, nitakushukuru wewe, kwa kuwa ijapokuwa ulinikasirikia, hasira yako imegeuka mbali, nawe umenifariji moyo. Tazama, Mungu ndiye wokovu wangu, nitamtumaini wala sitaogopa. Maana Bwana Yehova ni nguvu zangu na wimbo wangu, naye amekuwa wokovu wangu. Basi kwa furaha mutateka maji katika visima vya wokovu, na katika siku hiyo mutasema, mshukuruni Bwana, liitieni jina lake, yatangazeni matendo yake kati ya mataifa. Litajeni jina lake kuwa limetukuka. Mwimbieni Bwana kwa kuwa ametenda makuu, na yajulikane haya katika dunia yote. Paza sauti, piga kelele, mwenyeji wa Sayuni, maana Mtakatifu wa Israeli ni mkuu kati yako. Hakika Bwana Yesu ni mkuu katikati yako. Maovu ambayo yamekuwa yakiendelea ulimwengu mzima, ambayo yameleta hasira katika nchi, lakini Mungu ni wa rehema. Tukisoma mstari wa pili, anasema, tazama, Mungu ndiye wokovu wangu, nitamtumaini wala sitaogopa. Isaia mtumishi wa Mungu akasema, namtumainia Mungu. Maovu ni kweli yameendelea, pingamizi zimeendelea, kuzuia kumeendelea, lakini katika hayo yote wale wanaomtumainia Bwana hawastahili kuogopa. Hatustahili kuogopa chochote kile kwa sababu ya kuzuiliwa. Hata kama hali imefika wapi, wewe litaje jina la Bwana, vile matendo yake ni makuu. Maanake ukitaja hilo jina la Bwana ndiye msaada wako. Daudi akasema, natazama juu milimani, msaada wangu utoke wapi? Wakati kama huu, msikilizaji, msaada wetu unatoka kwa Mungu. Na hali yoyote ile, haijalishi ni ugonjwa, ni korona, ni ukimwi, ni mbinu gani ambazo adui amekuzuilia nazo, wewe mtazame Mungu ili ukaweze kupata msaada. Maanake wakati umetambua ya kwamba neno la Mungu linasema nitatumaini wala sitaogopa, maana Yehova ni nguvu zangu. Yaani Jehova atakuwa nguvu zako, atakuwa nguvu zako hata kwa ugonjwa. Zaburi 103 maandiko yanasema akusamehe maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote, aukomboa uhai wako na kaburi. Kwa hivyo, kwanza inastahili mioyo yetu iwe huru, iwe huru katika kusamehe. Usiwe na kikwazo chochote ndani ya moyo wako. Moyo wako uko ukae katika hali ya shukurani na kumshukuru Mungu. Utamshukuru Mungu kwa sababu bado unapumua. Utamshukuru Mungu kwa sababu wewe hata ingawaje ni mgonjwa uko na tumaini. Bwana anaahidi kwa neno lake anaponya. Wewe kama ni kazi iliisha kwa ajili ya mambo ambayo yanaendelea, ni kwamba mtegemee Bwana, mtumaini Bwana, liitie jina la Bwana. Wakati umemtumaini Bwana, wakati umemngoja Bwana, anakuwa jibu. Mahali hapo ulipo msikilizaji, Bwana anakuwa jibu katika maisha yako. Ukilitaja hili jina ni kifunguu cha kufungua kwa yale mahitaji ambayo unasikia hali hii, kama hali hii haingekuja, kama korona ingekuja, kama ugonjwa fulani haungekuwa, kama singefutwa kazi, kama ningepata mshahara. Haya mambo yote ukilitia jina la Bwana na ueleze Bwana moyo wako, ako na uwezo, amenyosha mkono wake. Hivyo ndio tunasoma kwa Isaia 59, hata sasa mkono wake umenyoshwa, mkono wake uko na nguvu, mkono wake uko na uweza.
Na ni kwamba palipopote palipo giza, palipopote sauti inapofika, hivi sasa tunanyamazisha nguvu za giza na mwangaza wa Bwana ukamulike hali hizo katika jina la Yesu Kristo. Ni kwamba Mungu anatawala na anatamalaki. Hasira yake, mstari wa kwanza, hasira yake imegeuka mbali. Mungu akisema imegeuka mbali, imegeuka mbali. Haijalishi ni hali gani. Wewe katika mambo ambayo yamekuwa yakiendelea kati yako ya kukuvunja moyo, sasa na kutia moyo, inuka na ukatangaze na ukaseme, Bwana niokoe, Bwana nisaidie, Bwana nipe nguvu mpya, Bwana wewe ni mshindi, Bwana nitembelee, Bwana nisaidie, Bwana nionekanie, sina rafiki ila wewe ndio ninayekutazama, nikijua ya kwamba kama umeondoa hasira nami nitembelee. Unajua Bwana ana deal na moyo wa mtu. Bwana anataka yani wewe useme Bwana, yani wewe ndio msaada wangu, wewe ndio kimbilio langu, wewe ndio rafiki yangu. Wakati umemwita kwa njia hiyo na kwa njia ya unyenyekevu, na ukijua ya kwamba wewe ni mwenye dhambi na nguvu ya dhambi popote ilipo tunainyamazisha, haina mamlaka juu ya msikilizaji. Nguvu ya dhambi tunainyamazisha, haina mamlaka juu ya msikilizaji. Nguvu ya dhambi ya kila aina katika jina la Yesu Kristo. Na hivi sasa tunanyenyekea kwa Mungu, mkono wa Bwana ukiwa umenyoshwa hata sasa, na majaribio yote na damu zilizomwagika, damu zinazolia. Hey, mama, umekuwa ukisaidia watoto wako kutoa mimba, acha mara moja. Hizo damu zinalia, mimba zinazotolewa na watoto wanaotupwa, watu wanaouliwa, damu hiyo inalia. Na ni wakati Mungu anasema hasira hiyo ameitupilia mbali, atusamee. Jehova Jireh, Jehova Nisi, kila mahali sauti inapofika, rehema zako zishuke kwa ajili ya damu inayolia. Rehema zako zishuke kwa ajili ya damu inayolia. Rehema zako zishuke nyumba nyumba katika jina la Yesu. Rehema zako mwana wa Mungu, rehema zako mwana wa Mungu, rehema zako mwana wa Mungu, katika jina la Yesu. Tunaomba nguvu ya dhambi ikaweze kushindwa katika jina la Yesu Kristo. Utawala wa dhambi ukaweze kushindwa katika jina la Yesu Kristo. Ona vilio vinavyoendelea ulimwengu mzima, hata mama kuua watoto. Ninatubu kwa ajili ya kila mama, ninatubu kwa ajili ya kila baba, ninatubu kwa ajili ya vijana wote, ninatubu kwa ajili ya kila roho inayelia katika jina la Yesu Kristo. Mfalme uishie milele, tunalitukuza jina lako. Kwa maandiko anaendelea kusema mstari wa 3, basi kwa furaha mtateka maji katika visima vya wokovu, na katika siku hiyo mutasema, mshukuruni Bwana, liitieni jina lake. Mtu analitia jina la Bwana wakati moyo wake umepona. Moyo wako ukipona kwa uovu ule, ndipo sababu utaweza kulitia jina la Bwana. Na ukilitia jina la Bwana, maisha yako yanapona. Ukilitia jina lako, mashamba yako yanapona. Ukilitia jina lako la Bwana, vile alisema mzigo yote mizito tumpelekee, utaweza kutubu, utaweza kuomba, utaweza kushuhudia yale maovu ambayo yamekulemea, na utaweza kuona upya wa Mungu. Mahali msikilizaji ulipo, wewe ambaye hujajuana na Mungu, naomba hivi sasa ukaweza kufungua moyo wako na ukasema, Bwana Yesu, nakuhitaji, uniokoe, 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 ufute majina yangu kwa vitabu vya wenye dhambi na ukaandike majina yangu upya kwa kitabu cha uzima. Asante kwa kukubali, asante kwa kukubali, asante kwa kukubali. Maisha yako yamebadilishwa. Hata kama uliua, umesamehewa. Hata kama ulitenda nini, umesamehewa. Maanake anatenda mambo makuu. Kwa Isaya ambayo tumeendelea kusoma, Bwana ametenda matendo makuu na yajulikane. Haleluya.
Mwimbieni Bwana kwa kuwa ametenda makuu. Huo ni mstari wa 5. Bwana ametenda matendo makuu. Manake yale matendo Bwana anaweza tenda, hata mama na baba hawezi kukutendea, ndugu yako hawezi kukutendea, lakini Mungu wa Israeli anatenda makuu. Ametenda makuu, manake anaokoa, anaponya, anatakasa, anafungua. Naona watu wakiwekwa huru. Wewe ambaye uko jela na ulisingiziwa, au watu watano na watangazia uhuru wa kufunguliwa kutoka kwa vifungo vya uongo katika jina la Yesu. Wewe uliyesingiziwa, pokea uhuru wako siku ya leo, pokea uhuru wako siku ya leo hivi sasa. E Bwana, uliyekata mnyororo za wakati za Paulo na Sila, hata sasa zinakatika katika jina la Yesu Kristo. Utembezi wa Mungu unatembea, na ni kwamba Bwana tutamwimbia, Bwana tutamwimbia kwa sababu ametenda matendo makuu. Na yajulikane haya dunia yote, paza sauti, piga kelele, mwenyeji wa Sayuni, maana mtakatifu wa Israeli ni mkuu kati yako. Wewe unastahili kupaza sauti na usiache. Hii sauti inastahili kupazwa kila wakati, kutangaza matendo ya Bwana. Wakati Bwana amekutendea, shuhudia, manake hakika yule adui tunamshinda kwa ushuhuda, tunamshinda kwa kusema Mungu ametenda. Mimi nimepitia hali na hali zile singeweza kutaja, lakini kwa sababu ya ushuhuda ninakushuhudia ya kwamba nimepitia magonjwa ambayo hayaeleweki, majibu ya kiuchawi, lakini Mungu akaleta uponyaji. Msikilizaji unayenisikiliza, wewe kama umeonewa na wachawi, siku ya leo ni siku yako ya kupokea uhuru katika jina la Yesu Kristo. Nakemea nguvu ya uchawi ya kila aina kwa msikilizaji anayesikiliza, apokee uhuru wake katika jina la Yesu Kristo. Ngome za uchawi, madhabahu ya kiuchawi yavunjike katika jina la Yesu Kristo, yavunjike tena katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Mizimu, utawala wa kuzimu, kila boma inayosikiliza ule utawala wa kuzimu tunaunyamazisha kwa damu ya mwana-kondoo katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Nakemea hizo paka, nakemea hizo umbwa, nakemea mbinu zote na hizo nao ndege ambao ulialia na wakipiga mabati na madirisha na milango, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Jesus your Lord. Naamrisha uchawi mahali popote ulipo, mahali popote uchawi ulipo, uchawi unaohangaisha msikilizaji anayesikiliza, popote ulipo, wa kuzuia neno la Mungu, wa kuzuia kanisa, wa kuzuia afya, wa kuzuia maendeleo, nyumba zinazojengwa ambazo zimezuiliwa na uchawi, tunazifungua katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Tunanyamazisha nguvu za uchawi kuanzia leo milele na milele, zisionekane tena. Walio wagonjwa kiuchawi tumeunyamazisha. Pokeeni uhuru wenu, pokea uhuru wa Mungu, pokea uhuru wa Mungu, pokea nguvu za Mungu, pokea ufahamu wa Mungu. Hata kama ulichanganyikiwa, umepokea uhuru wako. Amini, Mungu amekupa uhuru, na hivi sasa shetani nakutangazia, hata mimi napokea uhuru wa Mungu katika jina la Yesu Kristo. Namba yetu ya simu, wasiliana, tuma ushuhuda wako, tuma msaada wako ili tuendeleze kipindi. 0705751439. Mungu atubariki tunapoendelea mpaka Jumanne nyingine, na mbarikiwe. In Jesus name we pray.